Karibu tena. Hapa nataka nikupe mawazo matatu tunapozungumza kitu cha kufunga. Mawazo matatu hasa tunapozungumza kitu cha kufunga. Wazo la kwanza, kufunga si kwa ajili ya Mungu. Kufunga ni kwa ajili yako. Najua umeshtuka kidogo. Narudia tena, kufunga, unapofunga siku 3, siku 7, siku 21, siku 40, siku 63, whatever kind of fasting you have, it is not for God, it's for you. Fasting doesn't move God. Fasting moves you. Kufunga, Mungu anabaki kuwa Mungu. Sio kwa sababu ya kufunga kwako Mungu anaweza akabadilika, Mungu anaweza akawa hivi. No, God is still to be God. Na ndio maana nasema kufunga ni kwa ajili ya kwako. Why nasema kufunga ni kwa ajili ya kwako? Tunapokuwa tunafunga, tunatengeneza utulivu wa roho zetu pamoja na nafsi za kwetu. Why? Kwa sababu mtu anapokuwa anafunga, mwili wa kwake unakuwa dhaifu. Na mwili wa mtu unapokuwa uko dhaifu, kwa maana umekoseshwa chakula, umekoseshwa maji, roho ya mtu ina come up. Mtu anakuwa na usikivu mkubwa rohoni. Kwa hiyo ndo maana nasema kufunga si kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili yako, kwa sababu the moment umefunga unajitengenezea sensitivity, unatengeneza usikivu wa kiroho, yani roho yako iwe na usikivu mzuri kusikia sauti kutoka kwa Mungu. And this is why ninasema kufunga sio kwa ajili ya Mungu, kufunga ni kwa ajili ya mfungaji anayefunga, kwa sababu the moment umefunga unatengeneza usikivu wa roho yako na nafsi yako kusikia kutoka kwa Mungu, kwa sababu tu mwili wa kwako kwa namna moja au nyingine unakuwa hauko strong, unakuwa uko dhaifu, na mwili wa kwako unavyokuwa uko dhaifu, maana yake unaipa nafasi ya kwako. Sasa hapa ninaweza tu nikakupa mfano mmoja mwepesi ambao unaweza ukauelewa. Ukimchukua mtu aliyekula akashiba ukamwambia aombe, na ukachukua mtu ambaye hajashiba ama ana njaa alafu ukamwambia aombe, these are two kind of people ambao maombi ya kwao yanakuwa tofauti. Kwa sababu gani? Kipindi mtu akiwa yuko na njaa, kipindi mtu akiwa hajakula chakula, maana yake tunasema anakuwa ana nguvu, roho ya kwake inakuwa iko vizuri zaidi kuliko akiwa ameshiba vizuri, amekunywa na maji, yuko vizuri kabisa. Hawa watu wawili wakiingia kuomba, utasikia energy za kwao ni tofauti, hata namna ya kuomba ya kwao, sensitivity ya kwao kwenye uombaji inakuwa ni tofauti, kwa sababu mtu anapokuwa amefunga anaongeza usikivu, anaongeza ability, uwezo wa roho ya kwake inakuwa iko vizuri zaidi. Na kwa sababu roho ya kwake inakuwa iko vizuri, ndio maana tunasema mtu anafunga ili kuongeza usikivu. Lakini tunafunga ili tupate mamlaka za kiroho. Ndio maana nakwambia fasting is not for God, is for you, kwa sababu mimi na wewe tukiwa tumefunga, Yesu kuna mahali akawaambia wanafunzi wake, Mathayo 17:21, namna hii haiwezekani pasipo kufunga na kuomba. Namna hii haiwezekani pasipo kufunga na kuomba. Na ukifuatilia hii story utakuja kugundua ya kwamba kuna kipindi wanafunzi walienda kukemea pepo na pepo likagoma kutoka. Na wale watu waliompeleka yule mtu mwenye shida wakamchukua tena yule mtu ambaye alikuwa na mapepo wakampeleka kwa Yesu. Walivyomfikisha kwa Yesu, maandiko yanatueleza wazi kabisa, walivyofika wakamwambia, tumewapelekea mtu huyu wamuombee wanafunzi wako, lakini wameshindwa. Na Yesu alikemea lile pepo likatoka. Lakini mmoja wa wanafunzi wa Yesu alienda akamuuliza Yesu, kwa nini sisi tumekemea pepo limegoma kutoka, lakini wewe umekemea one time limetoka? Yesu akawaambia namna hii haiwezekani pasipo kufunga na kuomba. Katika tafsiri nyingine alikuwa anawaambia kuna aina ya mamlaka mnayohitaji, kuna aina ya uweza mnayohitaji. Mtu asipokaa chini kuacha kula na kunywa na roho ya kwake ikawa kwenye kutafakari neno, kwenye kuomba, kwenye kumsifu Mungu na kumwabudu, roho ya kwake ikajazwa nguvu za Mungu, haiwezi kutoa pepo la namna hii, kwa sababu there is a levels of authority. Ziko ngazi za kimamlaka. Kuna ngazi ya kimamlaka ambayo ili uweze kufika kwenye hiyo ngazi you need to fast. Ndio maana nasema kufunga si kwa ajili ya Mungu. Mungu hali wala hanywi. Na uwaga ninawaambiaga watu mara zote, kwa sababu Mungu hali wala hanywi. Kwa kadiri mtu anapokaa kipindi kirefu pasipo kula wala kunywa, anaelekea uungu.
Na ndio maana tunasema fasting it's not for God, fasting it's for you. Kwa sababu the more unavyokuwa umekaa kwenye mfungo kwa muda mrefu, una strengthen your spirit. Unakula kuanzia Januari mpaka Disemba, unakula asubuhi, mchana, jioni na usiku. Maanake kwa kadiri unavyokula mwili wa kwako unakuwa uko strong, na kwa sababu umeunyima chakula roho ya kwako, roho ya kwako imekosa chakula ambayo ni maombi, kutafakari neno, kwenye kusifu na kuabudu na vitu vingine kama hivyo, maanake roho ya kwako inazidi kusinyaa. Kwa hiyo maanake unavyokuwa unafunga, mwili wa kwako unavyokuwa unakosa chakula na maji, alafu roho ya kwako inafika kipindi inakuwa inasikia neno la Bwana, kipindi ikiwa iko sensitivity, kwa sababu mwili hauna nguvu, umekosa maji pamoja na chakula, unajiweka kwenye nafasi nzuri ya kupata mamlaka ya kiroho. Acha nikupe one of the story ambayo nilisoma kwenye kitabu cha God's General. Kulikuwa kuna mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Kathryn Kuhlman. Kathryn Kuhlman ndiye ambaye alimfanyia impartation Benny Hinn. Benny Hinn huyu ambaye tunamfahamu, ambaye ametumika kwa kiasi kikubwa sana. Wanasema Kathryn Kuhlman alikuwa nao uwezo wa kufunga kwa muda mrefu sana, na alikuwa huyu ni mwanamama Kathryn Kuhlman, na inaelezwa kwamba alifunga kiasi kwamba ukiingia hata YouTube we type to Kathryn Kuhlman utakutana na hivi vitu. Alifunga kiasi kwamba alikuwa akivaa hata gauni la kwake. Huwezi kujua kwamba, tunajua siku zote kuna mionekano ambayo wanawake wako nayo, lakini kwa sababu ya fasting aliyokuwa nayo ilikuwa inafika kipindi huwezi kujua mbele ni wapi, shape yake imekaaje, muonekano wa kwake umekaaje, kwa sababu alikuwa ni mwanamama wa mifungo, na kwa sababu alikuwa anafunga kwa muda mrefu, roho ya kwake ilikuwa inafaidika na ile mifungo. Kwa hiyo alikuwa na nguvu za Mungu kubwa zaidi. Moja ya shuhuda ambazo nilisoma kwenye hiko kitabu cha God's General, kilikuwa kinasema kwamba alikuwa akienda airport kupanda ndege, watu wakijua kwamba leo kwenye roster ya watu ambao watapanda ndege fulani Kathryn Kuhlman yuko, walikuwa wanamruhusu anapanda kwanza yeye peke yake. Yaani kwamba yeye kwanza anaenda anapanda kwenye siti yake anakaa, kwa sababu alikuwa akitembea ile na watu wanaenda hivi, watu walikuwa wakimsogelea wanaangushwa na nguvu za Mungu ambazo alikuwa amezibeba yule mama. Lakini siri ya yule mwanamke ilikuwa iko kwenye kufunga. Alikuwa anaacha chakula, alikuwa anaacha maji, au sometimes anaacha chakula tu peke yake, anakunywa maji kwa muda mrefu. Kwa hiyo mwili wa kwake kuna namna ulikuwa hauko dhaifu, lakini roho ya kwake ilikuwa na nguvu kubwa, ilikuwa na uwezo mkubwa wa kufanya mambo makubwa, na authority ilikuwa ina mamlaka, ilikuwa inatenda kazi kubwa sana ndani yake. Na ndio maana ninasema kufunga it's not for God, fasting it's for you. Unajitengenezea mazingira ya kumsikiliza Mungu, unajitengenezea mazingira ya kujazwa nguvu za Mungu, unajitengenezea mazingira ya kupata upako, unajitengenezea mazingira ambayo yanakufanya unakuwa kwenye position nzuri ya kiroho. Vita ya kiroho ikitokea, mamlaka za giza zikitaka kunyanyuka juu yako, zinakuwa zinashindwa kupambana na wewe because you got the power of God inside of you through fasting. Lakini kitu kingine cha pili ambacho nilikuwa natamani ukijue, kufunga ni kuutabisha mwili. Paul kuna mahali anasema najitaabisha. Yaani unajua huu mwili kama tulivyosoma kwenye kile kitabu cha Warumi sura 8 mstari wa 5 na kuendelea, mwili huu unataka mambo ya huu ulimwengu. Kwa hiyo anayefunga anautaabisha mwili wake. Mwili utataka uende KFC ule vyakula vizuri, mwili utataka upate nyama za kuchoma, mwili utataka upate vitu vizuri vizuri. Kwa hiyo unapofika wakati unafunga, manake ni kama unautaabisha mwili wako, unaudiscipline. The moment unavyoudiscipline, kwa sababu huupi chakula, huupi maji kwa kipindi fulani, mwisho wa siku tunasema ukiutaabisha inakuwa ni fahari kwako wewe mfungaji. Cha kwanza kikubwa unachofanya, unaurudishia mwili mamlaka ya kwake, kwa sababu kama unaurudishia roho, unairudishia roho mamlaka ya kwako. Ukifunga, nimesema unataabisha mwili wa kwako, na kwa sababu unataabisha mwili wa kwako, manake unarudisha mamlaka kwenye roho ya kwako. Roho ya kwako inarudi kwenye mamlaka yake. Yeah. Kama vile ambavyo nilikueleza mara ya kwanza katika tafsiri ilikuwa nyepesi, Mungu aliumba roho iongoze mwili kupitia nafsi. Kwa hiyo mwili wako unapokuwa unapata airtime kubwa, kula, kushiba, kunywa, kula, kushiba, kunywa, mwisho wa siku roho ya kwako inasinyaa. Kwa hiyo unapokuwa na mafungo ya muda mrefu, manake mwili wa kwako kuna namna unakuwa unashuka, roho ya kwako ina come up. Ndipo tunaposema sasa roho yako inapata amri juu ya mwili wako, ndio unajikuta sasa unakuwa na uwezo wa kufanya mapenzi ya Mungu. Katika tafsiri nyingine, ukifunga unautaabisha mwili wako, na ukiutaabisha mwili wako kwa kuukosesha chakula pamoja na maji, ndipo roho ya kwako inapokuwa na mamlaka juu Ya mwili wako. Manake ndipo sasa utakapoweza kuyatenda mapenzi ya Mungu. Kilichokuwa kinamshinda Yesu kwenye bustani ya Eden ni kwamba mwili wake ulikuwa umekamwa, mwili wake ulikuwa umekuja juu zaidi. Kuna namna mwili wake ulikuwa na nguvu nyingi kushinda roho yake. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku ndio maana anasema roho iradhi, lakini mwili udhaifu. Kwa sababu gani? Mwili ulikuwa unapiga kelele, lakini through fasting mwili unaweza ukanyamaza, ukakaa kimya. Kuna watu wanapambana na tamaa za miili, kuna watu wanapambana na tabia fulani fulani na umekuwa umestruggle kwa muda mrefu unashindwa kuiacha, lakini today I have come to tell you, kuna tabia, kuna tamaa za miili, kuna tamaa za kila namna ambazo ukiutengenezea discipline mwili wako ukawa unaofungisha, kuna namna ambavyo unapata nidhamu afu roho ya kwako inakama, ndipo unapoweza kuyatenda mapenzi ya Mungu. Wazo la tatu, kufunga ni kuutafuta uso wa Mungu kwa njia ya kuutesa mwili wako wa nje na